Vipi? Maana hakuna hata kinyosha sikia juu ya Douglas.
Bado.
Ah. Mimi kama mtoto kwa tunapotea anapotea tunafika tunapotea hivi. Kuweka watu muwasiwasi ndio vya. Sasa mimi nilikuwa na wazo Rose. Wewe unaona tusitangaze tuitangazishe hata kwa radio na tupeleke hata nani rapport kwa polisi. Batusaidie kumtafuta basi.
Ndiyo, ni wazo ya mzuri hiyo unaniambia.
Juu naona sa vile c'est pas normal, Douglas ni mtu mzima na akili zake zinapangana. Mais comment expliquer tu afikie anapotea anapotea tu hivi. Mimi nilikuwa naona omwe tufanze hivi. Juu sene tutatangazisha hata kwa radio na tukikuwa tuko tuna nani tuna sensibiliser hata kula polisi, tuna sensibiliser kula polisi, banaweza tutafutia. Ile kusema tumtafute tu si wawili en privé abita ndio hivi tuangaisha banatufikisha mpaka hapa. Peut-être tungezaka bitia mu watu. Sasa mwana wa Aisha tusaidie. Juu mimi sitakudanganya, silali. Silali kabisa Douglas siui. Mimi naona tufanze hivyo. Juu tukifasilite vile inaweza hata kutusaidia. Douglas.
Stare. Jambo Ram.
Jambo sana boss.
Ulikuwa wapi?
Eh? Nilikuwa kwa mimi najua, basi ni problem. Najua nini uniulize vile.
Douglas. Donc ça veut signifier que hivi bibi yako anauliza bila maana.
Ah.
Unatuweka mu insécurité, mon cher. 3 jours successifs auonekani. Donc au unafanya vitu sa mtoto mdogo mamake ushakuwa tu responsable. Et puis bibi yako anakuuliza ulikuwa wapi, unamujibia tu avec inutilité.
Ram. Mi hapa ni kwangu. Na wakati yenyewe mimi natoka na nirudia, hakuna mtakuwa mnaniuliza nini? Ona Rose, nikwambie kitu. Mie kama niko natoka hapa niko nenda njoo tafuta amani. Na nikirudia niko na besoin ya repos. Unasikia? Na kila entrée yangu unaniulizaka ma question inutile pour que mie ni changer ma décision zangu. Écoute. Nikienda ndaenda ya mwisho na sitarudia tena.
Ah, Rose. Hii ni masekusi ya maisha. Na merci le bon Dieu kwanza gisi anakuwa. Kienda kuomba tu kwa stable na usimuongeleshe. Si unaona iko émotionné. Sawa?
Sawa.
Usimsemeshe s'il vous plaît. Okay.
Habari sasa Igra.
Salama pete yangu.
Unatokea wapi?
Bo, niko natoka tu hapo kwa shangapo yulo.
Okay. Na mimi nilikuwa natoka kukoga, me nilikuwa sema nikidepose tu hivi kupale ningeenda direct mpaka kwako.
Kwenda nitafuta.
Ndio. Paske nilikia gundua kama weye ile affaire unaikamata saa affaire ya teketeke. Ale vare sasa. Kwa mtu mwingine ile affaire angekalia hata kimya. Mimi wewe naona uko kimya, uko kimya tu.
Ah, peti yangu, wewe usijue kama niko kimya. Vraiment saa hii niko napanga vya mingi juu ile affaire. Aussi mwe ba petit mnaona kila affaire ni ya kidogo. Ile iko affaire ya kidogo ni problème ya kabambi sana. Bon, na ilifo mtu apange kichwa jua ingie mo bien bien. Sawa? Mpaka saa hii mimi niko maetide. Sawa? Na siwezi fanya vile bila force, ilifo kwanza nijisentire ke niko bien, njo niingie mu affaire. Usijue kama niko tu hivi hivi, eh? Unajua mwanaume ni kichwa. Na ndio maana siwezi kimbilia kimbilia problème ya kabambi vile.
Me kwa ile problème kwa gisi mimi naijua.
Sio problème ya kuikalia mwayo fasoko na taikalia yemo. Na usiendelee kucadrer vitu mukere yako unafikiria seme ile kucadrer vitu sio ndo prise de solution essentielle. Wewe ukuwe pale capable kurépondre kukila activité yenye tajitokeza.
Sawa, haina shida, mimi sikatali. Mais sipendi nikimbie sana. Hivi niko natafuta na mimi sindapanga programu yangu na nijue nani anaweza niaccompagner juu ni réussir.
Ndio. Okay, merci.
Mais siko kimya, eh?
Mais ndo vyote tu.
Sawa sawa.
Okay.
Petit, saksi nilikuwa nasema, ndajua vya kufanya kweli.
Kweli. Sawa, mimi nategemea mazuri kwako.
Petit, sipendi habari kuwe éparpillée partout.
Naam.
Ikuwe secret, juu mie peke naichunga secret.
Vraiment iko caché dans mon cœur scientifique.
Darozi, habari za siku?
Nashukuru Mungu.
Maisha ni sawa?
Ndiyo, tunashukuru Mungu. Siku zinazidi kusogea sogea.
Dadangu, unajipoteza sana hizi siku, upendi hata kunitembelea. Nini tatizo unajipoteza hivyo?
Taweza kazi tu, nakosa muda. Najua tena.
Sawa, habari ya Bofa? Nakosea kuuliza?
Hapana. Juu nashangala. Jana bofu yako ndo anafika. Na wewe leo ndo unafika. Afu namuulizia.
Kufika yake ya jana ni kusema alikuwa safari ama sielewa hapo.
Yaani nikuweke wazi. Mume wangu depuis iko na 3 jours. Niseme hivyo, iko na 3 jours, yani halali humu ndani. Mimi kwa fikiria hivi vyote vinapitikana unavijua, kumbe na ulikuwa subula.
Bado sasa nilisema mwanzo unajipoteza unitembelei. Mapasha naweza jua hivi vitu vya ndani yako wakati wewe unitembelee.
Bofre yako haeleweki. Kula hakulaki tena humu na kulala ndio hiyo siku tatu nakwambia. Manake shida mawazo ndo yangu. Afadhali kisi leo unanikuta basi niko na kale katabasamu kadogo kadogo.
3 jours alali humu nyumba.
Ndio.
Na haujui tatizo ni nini.
Na wala sijui kosa yangu ni.
Dadangu, tusikali tunapakala zambi mafuta. Unapasha kuwa unachangia kwa hivyo. Ulimkosea nini bwanako mpaka afikie mwizo hasira za hivyo? Juu c'est impossible mwanaume akamate hizo hasira tu ghafla, hakuna sababu yoyote tu. Haiwezekani.
Ni afadhali ningejua hata kosa langu ni nini. Lakini sijui kosa yangu ni nini. Na ndio maana hivi umeshafika, ujikaze uonane naye, muongee, labda atakwambia kosa yangu ni nini nimekosea. Na uniambie, juu na mimi nishajaribu kumtia chini na mkalisha, niambie kosa ni nini. Mpaka naishiwa sasa. Kichwa kinaniuma.
Nakuwa nataka niambia hivi vyote vya unapitia hemu haujui nini chanzo.
Hapana.
Sawa, nitajitahidi kuikala na bofu, nitaongea naye na tutaangalia hivi vinaweza kuwa arrange, tutaviarrange de façon que hali irudie mzuri, na shauri naweza kupatia tu niendelee, uendelee kuvumilia.
Bon mzee, mimi nishakuya. Nilisikia sasa uko na nitafuta, basi sikukuwa na shwa, ikanibidi nikuye mara moja nikie kuona.
Ndio nilikuwa kutafuta. Parce que madame yako kwa mama alifika akakia kuniambia problème ziko kwako, nikasikia zinani déranger sana.
Alikwambia nini huyo mwanamke?
Ananiambia ke uko na 3 jours aulali pa nyumba, alors que ile haiko bien kwa mwanadamu. Vraiment ile macomportement tumalize, haiko bien. Jeunesse kwa tupeleka mbaya, tukaana vile maake batoto kesho batakuwa bayatima, hein? Parce que unaenda kule par exemple kwa mwanamke mwingine unaikala siku ngapi huko kule, madame huko anabakia na nani susi, akapata mtu atamuencadrer bien, aoneka ni problème kwako wewe. Kesho mtayamba hapa mtara mtata magunya mnyumba mnaanza yamba wewe.
Bon, nakuelewa sana mzee wangu, nakuelewa sana.
Haiko bien ndugu yangu.
Lakini mie sijui kama ninaweza fanya huo bujinga. Ndiyo niko na 3 jours siko kwangu.
Mais niko na problème zangu, ce sont des problèmes privés. Na mi sioni vile vilituma anakuya mpaka huku. Juu hakunifukuzaka. Gisi nilitoka ndio gisi nilirudia.
Papa Douglas. Ile mambo kuongea pale vile ya kitoto. Problème ni watu mbili pa nyumba. Mwanamke wako anapaswa kujua problème zako. Sasa wewe unasema ni problème privé. Kisha yeye analala pa nyumba yeye peke. Wewe unasikia atajisikia mnani muro yake. Ujue yake pa nafasi yake. Madam yako alale nje siku moja tu. Wewe utajisikia muro.
Namfukuza mara moja atarudia kwa nyumba.
Ah.
Namfukuza.
Jua nitamfukuza.
Analala nje koma.
Binaluma. Binaluma muro.
Bon. Mzee najua alisema vya mingi. Ya hapo tu wewe una synthétiser, mais alisema vya mingi. Sirse mie nitaangalia nini ya kufanya pour que ni au moins nirekebishe hiyo problème.
Vraiment.
Mais huyu Rose eko anatafuta kifo yangu, njoo gisi mimi niko naona. Eko anatafuta kifo yangu juu mie hawezi kuwa anaingia mpaka mu profondeur yangu. Hapana. No, no. Mimi ndio nilimuoa. Nilitoa pesa yangu nikamuoa. Ce n'est pas ça.
Nisikie mbele. Kama bibi yako akunya problème yako, unataka nani aingie problème yako wewe?
Mpaka mu profondeur vile. C'est pas bien.
Siku ya mariage nalikuwa témoin. Ulisema ke na mpaka kufa. Sasa leo inakuwa nini?
Bon, sijui unaniambia sasa nini parce que comme ça niko nawaza kwenda munini
Baba. Ndio, mimi nitaka sema tu una améliorer vie yako. Wewe uregle na madame yako, umpende madame yako. Unajua kumregretter, bengine akampenda, njoo unaanza unafunguka macho nyuma.
De quartier, lakini unajua bien kama nampendaka.
Bien sûr, chikatala.
Hey, nampendaka mais seulement que juu aligusa mu intérieur ya kichwa yangu. Niko najisikia niko bah.
Est-ce que nikupoze question? Maisha yako unajua faiblesse ya Mungu?
Ya.
Faiblesse ya Mungu.
Ah.
Haujui? Mungu ana faiblesse.
Ah.
Panyo baradamu tu kujidanganya. Mungu iko na faiblesse.
Ah, de quartier. Mungu huyu.
Mungu Baba tu mbinguni tu.
Ai.
Pardon.
Pardon.
Pardon. Unatoka kuua, unataka kufanya nini ukalomba ukaregrette faute yako. C'est tout. Anakusamehe. Pourquoi si tuseme bengine?
Unamubana mara moja.
Na Mungu alituma shi kwa image yake. Eh? Vraiment umsamehe kama alifanya makosa, umsamehe madame yako, uregle kila kitu.
Sawa mzee, najua kuko siku mi peke ndakuya hapa na mimi nakwambia one mpaka mwisho.
Hayuko mimi kuishi ma problème.
Juu huyu mwanamke alishavuruga sana. Bo, we acha kwanza niende nani mu shughuli yangu moja hivi.
Pole sana.
Nikimaliza nikipata time nyingine ndakuya.
Ah, hata shida mimi kwa muziki.
Sawa?
Baby.
Mambo mzima. Hai.
Bien? Ah,
Mzee yuko ndani.
Aisha toka lakini ah.
Asikini piga hapa.
Sasa nilikuwa Tanganyika nikakutana na Douglas kama maajabu. Nikaishiwa.
Douglas asubuhi Tanganyika.
Ndio. Sasa mimi natoka Tanganyika.
Ah. Okay.
Chérie, mimi niko naona saa mshauriane wewe na Douglas. Juu mimi naona sababu rafiki yenu. Abiendeke. Juu ce n'est pas possible mwenzako akwe na maregret za vile kisha wewe kwa kisu na mko barafiki. Ce n'est pas bien. Kweli kama foyer zingine zinakuwa gisi ya Douglas iko il paraît mimi sitaolewaka.
Ah no, usiongee hivi. Écoute chérie, usiongee hivi. Sawa? Yule ni Douglas, mimi ni Musa. Tuna tofauti. Na isitoshi unajua vizuri sana Douglas ni rafiki yangu mimi. Sivyo?
Ndio.
Okay, kuhusu ile acha nitamtafuta, tutakaa naye tutaongea. Na ile mambo ataisha. Sawa?
Ok.
Furahi sasa.
On va me promettre.
Promise.
Ah bon.
Yeah.
Et je t'aime.
Ah, Twini. Ah, sasa mbona kufunga zile singa pale? Hizi hapa. Kwanza uunganishe juu mwenye gari tu sai sai iko nakuya hapa nasha nipigia simu.
Huko ulikuwa unafanya nini?
Sasa kuna sniper huku ilikuwa na katika, sasa ndio nilikuwa naunganisha huko.
Bon, funga basi kwanza kule. Maliza mbio, malizia kwanza huko chini. Malizia huko chini. Eske uko sire kabisa nani haipiti kule?
Me huku hivi kuko singa mwe iko napitisha mai, sasa nilikuwa napenda nifunge pour kisipishe tena ile mai.
Sawa, maliza basi. Faa basi mbio ndugu yangu, tusikie onekana ba farceur. Allo? Eh, bosi. Douglas haiko, il y a des jours Douglas haiko hapa. Bon, siyui kusema kweli mea haiko. Sawa sawa, merci. Mais tutangala tukisi tutamaliza, haina hata problème. Tupatie tu hata ingine 3 jours. Ah, ndio tutamaliza, usiogope. Merci.